Bwana Spika, inaleta uchungu sana kuona watoto wetu wanauawa kama ndege. Mwaka moja ikifika tarehe 25 mwezi huu, tutakuwa tumefikisha mwaka tukikumbuka Gen Z wetu walipouawa. Bwana Spika, nilikuwa kwa hili bunge na nilitoka pale nje tukatembea tukaenda kule Bunge Towers. Bwana Spika, experience ya 3 hours Bunge Towers ilikuwa kama mwaka mzima. Kila nikisikia bunduki inalia tu, nilikuwa nasikia tumbo yangu inatoka, maana mimi ni mama. Na hiyo bunduki ilikuwa inapiga mtoto. Sasa hivi sasa tunaongelea mtoto ambaye ameuawa na watu ambao wanastahili kuwa wanalinda kila mwananchi katika hili taifa. Kama tutauliwa kule tunastahili kukimbilia usalama, basi tutapata usalama wapi Kenya hii? Ni kuonyesha taifa letu limeanguka kabisa. Na mimi naita president wa hili taifa, Bwana William Samoei Ruto, tafadhali simama kama president. Na sasa hivi kama si jana, uongee kuhusu huyu kijana na wale ambao wamesababisha watendewe kile wanastahili kutendewa, kwa sababu hatutanyamaza watoto wetu wakiendelea kuuawa. Sasa wakikufa wote tutabakia na nini kama taifa? Vijana ndio wenye nguvu, ndio wanaweza kuendelesha taifa. Tukizidi kuwaua, ni wapi tutapata wengine wa kuendelesha taifa hili? Mimi nasema hivi, kama mtu yeyote amefanya makosa, kuna koti, apelekwe kotini ahukumiwe. Kama ni kufungwa afungwe, kama hakuna hatia aachiliwe. Lakini kuuawa, hii jambo ninakashifu kabisa, kwa sababu hakuna haki ya mtu kupoteza uhai wake bila sababu yoyote. Na niyo mtoto peke yake ya wazazi wake. Hawa wazazi labda hata umri wao hawaruhusu tena kuwa na mtoto. Watapata mtoto wapi? Hata kama watalipa fidia, hiyo fidia watalipwa hailinganishwi na huyu mtoto. Na tunaomba haki itendeke hata kwa Gen Z walipokufa kwenye taifa hili.
Senator A.C. Okenyuri.
Asante sana.